Anipenda kweli, nimwachapo nikaenda mbali, yeye yu vivyo ananipenda, akaniita kwake upesi. Yesu yunani ananipenda, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda, anipenda, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda kweli, anipenda nami nampenda. Wokovu wangu ulipokuja, tukimwona ni Golgotha. Yesu yuna ananipenda, anipenda Yesu. Jua haya kwani raha, kumtegemea kuna furaha, amfukuzapo hivi shetani. Yesu yunani ananipenda, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda, oh anipenda, anipenda Yesu Mwokozi, anipenda kweli. Sifa ni nyingi asifiwazo, moja ni kubwa katika hizo, hata mbinguni nitamwimbia Yesu yuna ananipenda, anipenda oh Yesu Mwokozi, oh anipenda Baba anipenda, oh anipenda, oh Yesu oh anipenda, anipenda, sema anipenda, oh Yesu oh anipenda, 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 anipenda Yesu Mwokozi, anipenda kweli. Tuombe. Mungu liye hai, Baba, katika jina la Yesu tuko mbele za uso wako. Ni wakati mwingine Mungu, mioyo yetu, vinywa vyetu mchana wa leo vinakiri ya kwamba unatupenda sana Bwana. Unatupenda kupita upeo, maana hivi jinsi tulivyo, maisha yetu jinsi yalivyo ni kwa kuwa umetupenda. Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu, wakati tunapoenda kuelekea kutafakari ujumbe wa neno lako takatifu kwa muda na dakika hizi ulizotupa, Roho Mtakatifu tunakualika ukaseme nasi, ukaachilie nguvu na uweza utokao kwako juu mbinguni. Ni katika jina lako Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba machache kushukuru na kuamini. Amen. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni mapenzi ya Mungu tena kuwapo hivi jinsi tulivyo. Jumatatu ya leo ni juma jingine jipya kabisa ambalo Mungu amelifanya.
Na zaidi Mungu ametupa tena neema ya kuingia nyumbani mwake, hekaluni mwake, kwa ajili ya kuja kumsifu na kumtukuza yeye. Kwa hiyo na sisi hatuna budi kusogea mbele za Mungu kwa kumshukuru, kwa kumuinua, kwa kumwazimisha, maana Mungu wetu anapenda kusifiwa. Bwana asifiwe sana. Tunapokuwa mahali hapa, mioyo yetu imwazimishe Mungu. Tafakari zote ambayo adui anakuletea ndani ya moyo wako, kufikiri vikawa vile vikaenda hivi, hebu mwambie shetani, nipishe, huu ni muda wa Bwana. Bwana asifiwe sana. Najua kuna kitu ambacho Mungu ataenda kusema nasi mchana wa leo, na kuna misuli mingine ya imani ambayo Mungu Roho Mtakatifu ataenda kulijengea kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Somo ambalo nitaliendeleza kwa wale ambao walibahatika kuwapo wiki iliyopita siku ya Jumanne, natamani tuendelee na somo lile lile, lakini kwa wale ambao hawakubahatika kuwapo siku ya Jumanne na kujua somo ambalo tulitembea nalo, tulitembea na somo kutoka kile kitabu cha Ezekiel 37, Ezekiel mlango wa 37 mstari ule wa kwanza mpaka ule wa 14. Na kichwa cha somo hili nikakipa kichwa kinachosema urejeshwaji wa vitu vilivyopotea. Kichwa cha somo ni urejeshwaji wa vitu vilivyopotea. Lakini tulivyoisoma ile Ezekiel siku ya Jumanne ya wiki iliyopita, tulipata habari ya mtu mmoja anayeitwa Ezekiel katikati ya ile sura ya 37. Lakini tulivyomuona huyu mtu aliyekuwa anaitwa Ezekiel, Ezekiel alichukuliwa na nguvu ya Roho Mtakatifu, ghafla akapelekwa katika uwanda au katika bonde lililokuwa limejaa mifupa mikavu. Nikisema neno uwanda au bonde lina maana moja. Bwana asifiwe sana. Ukisema uwanda umesema bonde, ukisema bonde umesema uwanda. Kwa hiyo lina maana moja. Lakini baada ya Ezekiel kupelekwa na Mungu Roho Mtakatifu katika ule uwanda, Mungu alikuwa na makusudi ya Ezekiel aende katika ule uwanda ili akaitabirie mifupa iliyo mikavu ndani ya ule uwanda. Ndani ya ule uwanda kulikuwa na mifupa mikavu mingi mno. Ezekiel alichukuliwa na Roho Mtakatifu akazungushwa pande zote za ule uwanda, na baada ya kuzungushwa pande zote aliona ya kwamba kuna mifupa mingi mikavu. Nikisema mifupa mikavu ni mifupa ambayo ilikuwa haina uhai, ni mifupa mifu. Baada ya Ezekiel kupelekwa na Mungu Roho Mtakatifu katika ule uwanda, alistaajabu sana kwa nini Mungu ampeleke katika ule uwanda. Na kusudi la Mungu kumpeleka katika ule uwanda ni ili akaitabirie ile mifupa ipate kuwa hai. Nadhani ilimweka Ezekiel katika wakati au kipindi kigumu sana. Kana kwamba Mungu Roho Mtakatifu ashuke sasa hivi akwambie shuka katika bonde fulani kuna mifupa mikavu, au tunaweza tukaenda mbali sana bondeni. Mungu Roho Mtakatifu anaweza akamlaza mfu mbele yako hapo sasa hivi akakwambia simama, inuka, mtabirie yule mfu apate kuwa na uhai au apate kuwa na pumzi yenye nguvu. Ni jambo ambalo kidogo linaweza likatuweka katika wakati mgumu. Lakini Ezekiel hakujalishwa na mazingira ya kusema kwamba kule uwandani ataenda kufanya nini, bali alitii agizo la Mungu mwenyewe aliyempa agizo aende kule uwandani, akijua kana kwamba kule nilikotumwa na aliyenipa agizo niende kule atakuwa upande wangu. Ndio maana tukisoma kile kitabu cha Ezekiel 37 mstari wa kwanza, alianza na neno linalosema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Alijua kabisa kwamba akienda kule ana chochote wala ana uwezo wa kwenda kuifufua ile mifupa mikavu, lakini mkono wa Mungu aliyempa agizo aende kule ukiwa juu yake atakuwa na uwezo wa kuifufua ile mifupa mikavu. Bwana asifiwe sana. Baada ya hapo Mungu kumpeleka katika lile bonde na akaenda. Mungu akamuulizaje Ezekiel, je, mifupa hii yaweza kuishi? Ni swali ambalo Mungu alimuuliza Ezekiel. Je, mifupa hii yaweza kuishi? Ezekiel hakuwa na jibu la kujibu. Baada ya kuulizwa lile swali na Mungu, alimwambia wewe Bwana wajua. Bwana asifiwe sana. Alimwambia Bwana wewe wajua.
Kama hii mifupa inaweza ikawa au la. Baada ya hapo Mungu kuona unyenyekevu wa Ezekieli kulijibu lile swali, Mungu aliendelea kumpa nafasi ya kuendelea kutabiri, na sio kutabiria ile mifupa iwe hai tu au ile mifupa mikavu iwe na uzima tu. Kuna mahali ambapo aliambiwa auamuru upepo kaskazini, mashariki, kusini na magharibi, ulete pumzi, ulete nyama kwenye nyama, ulete mishipa kwenye mishipa, ilete ngozi juu ya ngozi, ili kitokee kiumbe kilicho hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeamua tusummarize somo ambalo lilipita wiki iliyopita ili tujue tunachoenenda nacho katikati ya juma hili zima. Lakini baada ya hapo leo tena tunatakiwa tuendelee na kichwa hicho hicho cha urejeshwaji wa vitu vilivyopotea. Natamani tulikomea ule mstari wa 3, hatukumaliza ile Ezekieli yote 1:14, tulikomea mstari wa 3. Lakini leo tena tunaweza tukaendelea na somo hili la Ezekieli 37 mstari wa 4 na kuendelea. Tunaona jibu la Ezekiel la unyenyekevu kuhusu swali la Mungu alilomuuliza kuwa mifupa hii yaweza kuishi. Na Ezekiel kujibu, wewe Bwana wajua. Jibu hili la unyenyekevu kwa Ezekiel lilisababisha Mungu ampe neema ya kutoa unabii mwingine. Bwana asifiwe sana. Mungu alizidi kumzidishia kutoa unabii mwingine katikati ya ile mifupa. Lakini tunaona kazi kubwa Ezekieli aliyochangia ni ufufuaji wa mifupa. Kazi kubwa Ezekieli aliyochangia ni ufufuaji wa mifupa iliyokuwa ni mikavu sana. Ezekieli alichokifanya ni kuitangazia kile ambacho Bwana alimwambia. Bwana alimwambia nenda kaitabirie mifupa mikavu. Na Ezekieli alipofika katika ule uwanda aliitabiria ile mifupa kama Mungu alivyompa agizo. Tukisoma ule mstari, tukiendelea na ule mstari wa 5 na wa 6, tunaweza tukaona jinsi Mungu anavyosema ya kwamba nitatia pumzi ndani yenu kwenye ile mifupa, nanyi mtaishi, nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi na mtajua kwamba mimi ni Bwana wenu. Bwana asifiwe sana. Basi Bwana baada ile mifupa kutabiriwa, Bwana akaitia pumzi, pumzi ikaingia kwenye ile mifupa. Bwana baada ya hapo akaitia tena mishipa juu yao kwenye ile mifupa mikavu, mishipa kwa mishipa ikaonekana kwenye ile mifupa mikavu. Tena Mungu akaleta nyama juu yao, akaweka nyama juu ya ile mishipa na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani ya wale mifupa mikavu. Tukiendelea kusoma kile kitabu cha Isaya 55, kitabu cha nabii Isaya 55 mstari wa 11. Kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11, inasema hivi: ndivyo litakavyokuwa neno litokalo katika kinywa changu, alitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Hapa tukitembea tena tunaona umuhimu wa neno. Bwana asifiwe sana. Kila kitu kiliumbwa kwa neno. Tukienda kule kwa Mwanzo mlango wa kwanza, pale unaweza ukaona habari za mambo ya uumbaji wa Mungu. Hakuna jambo lililoumbwa pale pasipo neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Hata hii mifupa kwenda kutabiriwa na kupokea pumzi, ngozi kwa ngozi, mifupa kwa mifupa, lilitumika neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa tunaona ni uthamani wa namna gani mimi na wewe ambaye ni Mkristo wa leo kuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yetu. Na ndio maana Mungu anasema neno lake likae kwa wingi ndani yetu. Ni kwamba Mungu aligundua sisi Wakristo au wanadamu wa leo hakuna kitu ambacho tunaweza tukakitenda kikafanikiwa pasipo neno. Bwana asifiwe. Hata Maombi yetu tunayoyasukuma mbele za Mungu usiku na mchana, yale maombi kama hayajachangamana na neno la Mungu, hakuna jambo lolote au mafanikio yoyote tutakayoyapokea. Bwana asifiwe sana. Naweza nikasema kwa ufupi, maombi ni neno. Maombi sio propaganda zetu au hisia zetu tu zinaamka miemko tukaomba. Maombi ni neno la Mungu lililo hai. Ndio maana tunaambiwa kila tusimamapo, tunapoliitia jina la Bwana, tumia neno. Bwana asifiwe sana. Nili ujue kwamba neno la Mungu lina umuhimu sana katika maisha ya wale wamwaminio. Hata mchana wa leo neno ni muhimu sana katika maisha ya kanisa la Mungu la leo. Hakuna mabadiliko tutakayoyaona katika maisha yetu kama hatuna neno la Mungu kwa wingi. Na wala shetani hatutaweza kumshinda kama hatuna neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo silaha yetu sisi wa Kristo. Ni kama vile askari anaondoka anaenda vitani. Askari silaha yake kubwa ni kujikoku. Lazima ataondoka na bunduki, ataondoka na mishale, ataondoka na vyombo vingi ambavyo ni hatarishi, angamizi. Pala anajikoku anajua kwamba nikienda vitani niko vizuri. Mimi na wewe ambaye ni kanisa la Mungu, silaha yetu ya kumshinda adui, ya kuingia vitani na adui ni nini? Ni neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu atusaidie sana, neno la Mungu lijawe kwa wingi. Kuna vitu ambavyo vitazalika katika maisha yetu au maisha ya kanisa tukiwa na neno la Mungu. Kuna vitu ambavyo vitazalika ndani ya ofisi, ndani ya biashara, ndani ya familia zetu tukiwa na neno la Mungu. Lakini kama hatuna neno la Mungu, sisi tu watupu. Na ndio maana inafika mahali adui anatupiga kwa kuwa anakuja na kukuta hatuna silaha ya neno la Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe sana. Nirudie tena kusema hali ya utendaji wa kazi hii ya ufufuaji wa mifupa mikavu inaonyesha wazi ushirikiano mkubwa sana kati ya Mungu na mwanadamu. Kazi ya ufufuaji sio kana kwamba Mungu alishindwa kushuka kule uwandani akaifufua ile mikavu. Hayo yote yalikuwa ndani ya uwezo wake. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa nini akamtuma mwanadamu ambaye ni Ezekiel akamwambia nenda kaitabiria ile mikavu, mifupa mikavu? Ni swali langu mimi na wewe. Kwa nini akamtuma Ezekiel? Habari za ufufuaji uko mikononi mwa Mungu mwenyewe. Kwa nini Mungu asingeenda tu aitabiria ile mifupa ipokee uhai? Nili ujue kwamba maisha ya mwanadamu Mungu anavyoyatazama yana uthamani mkubwa sana katikati ya macho yake. Bwana asifiwe. Na kuna vitu vingine ambavyo haviwezi kutendeka katika maisha yetu kama hatuna ushirikiano mzuri na Mungu. Sisi ni watu wa thamani sana machoni pa Mungu. Mambo yote Mungu angeweza kuyafanya na yakatekelezwa tena vizuri sana. Lakini kwa nini akampa mwanadamu kipaumbele? Nili ujue kwamba sisi ni sehemu kubwa sana katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na usijidharau jinsi wanavyokuona. Usijidharau kwa ajili ya mapungufu unayoyaona juu ya maisha yako na kuona kwamba mimi sio wa thamani. Wewe ni wa thamani sana na Mungu anakutazama kwa macho ya thamani mno. Na Mungu anakutegemea wewe ili kazi yake itendeke. Bwana asifiwe sana. Mungu wa mbinguni hawezi akakiacha kiti cha enzi huko aliko sirini, akashuka leo akaja kutenda miujiza ndani ya ulimwengu huu. Lazima atatutumia sisi ambao ni kina Ezekieli wa leo ili tuitende kazi yake. Bwana asifiwe sana. Ezekieli wa leo, mtu wa Mungu, ni mimi na wewe. Manabii wa leo wa kujitabiria mambo yetu ni mimi na wewe tuliyeketi mahali hapa mchana wa leo. Hakuna nabii mwingine atakayetoka mahali pengine popote haja ya kutabiria mafanikio yako, haja ya kutabiria uzima na uponyaji. Hakuna nabii yeyote. Nabii ni mimi na wewe tuliyeketi mahali hapa. Mimi na wewe ndio Ezekieli wa leo wa kutabiria vitu ambavyo vimekufa katika maisha yetu, na kutabiria vitu vinavyoonekana kwamba havifai, vimekuwa vigumu. Sisi ndio kina Ezekieli wa leo ndani ya kanisa la Kristo, ili tutabiri vitu na vitu viwe. Bwana asifiwe sana. Nirudie tena, mtu wa Mungu, usijidharau. Wewe huwa thamani sana machoni mwa Mungu. Wewe Mungu anakutazama kwa jicho la uthamani sana. Hata mahali hapa tulipoketi, Mungu anatutazama kwa macho ya thamani sana, akijua kwamba nina watu na watumishi wangu kule duniani. Bwana asifiwe sana. Tukiendelea kusogea kidogo, tunaona Mungu alitoa amri. Mungu alitoa amri kwa Ezekieli aende kule uwandani, na nabii alitii amri aliyoitoa Mungu. Nilichokiona tena kwa Ezekieli, Ezekieli alikuwa ni mtu mtiifu. Ezekieli hakutoa excuse me yoyote ya kusema kule uwandani mimi nikafanyeje? Kule uwandani mimi ninaweza kufufua ile mifupa? Kule uwandani mimi naweza nikatoa pumzi ya ile mifupa? Tena mifupa mingine mingi naiona ni mingi sana, mimi ninaweza kwenda kutabiri nini? Akajidharau na kujikataa. Lakini Ezekieli alichukua hatua na kuondoka na kutii agizo la Mungu na kusema kwamba mkono wa Kristo utakuwa juu yake. Kwa hiyo tunaona Mungu alitoa amri. Na Ezekieli akatii amri ya Mungu. Tukisoma kitabu cha Warumi, soma kile kitabu cha Warumi pamoja na mimi, mlango ule wa 10 mstari wa 17. Rumi mlango wa 10 mstari ule wa 17. Neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Mungu. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kule uwandani alishuka kwa imani. Bwana asifiwe sana. Alitumia ile ile imani aliyokuwa nayo, akijua kwamba mkono wa Bwana ukiwa juu yangu, hii mifupa mikavu itapokea uhai tu. Na akaitabiria ile mifupa, ile mifupa ikasikia neno la Bwana. Ile mifupa ilisikia. Baada ya Ezekieli kuiambia ile mifupa, neno la Bwana li juu yenu, ile mifupa ilisikia neno la Bwana na ikapokea uzima. Tena imani uja kwa neno la Mungu. Neno la Mungu, neno la Mungu. Pasipo neno la Mungu hakuna kitu katika maisha ya wale wamwaminio Mungu. Neno, walitamka neno kwenye ile mifupa na ile mifupa ikapokea uzima. Wakaitia pumzi, wakaita neno, pumzi ikaingia kwenye ile mifupa. Wakatamka neno, nyama kwa nyama, nyama zikarudiana. Wakatamka ngozi, ngozi kwa ngozi vikarudiana. Ile mifupa ikawa mifupa hai. Bwana asifiwe sana. Soma kile kitabu cha Yoeli. Yoeli mlango wa pili 27. Yoeli mlango wa pili 27 inasema, mtajua ya kuwa mimi ni katikati ya Israel, na ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatatayarika kamwe. Bwana asifiwe sana. Haya yote Mungu aliyoyatenda anakiri ya kwamba tutajua ya kwamba yeye ni Bwana wetu. Tutamjuaje kwamba Mungu ni Mungu, ni Mwokozi wetu? Maana unaambiwa imani pasipo matendo imekufa. Bwana asifiwe sana. Yale matendo Mungu aliyoyatenda kupitia Ezekiel juu ya ile mifupa, vinywa vyetu vitakiri ya kwamba Bwana ni Bwana Mungu wetu na hapana Mungu mwingine kama yeye. Na anasema kwamba watu wake hawatatayarika kamwe. Sasa hili somo tulirudishe katika maisha yetu sisi kama kanisa. Nirudie tena. Ni jambo gani ambalo unaliona katika maisha yako unalifananisha kama mifupa ile mifu? Ni jambo gani gumu unaloliona katika maisha yako au maisha yetu unalolifananisha na ile mifupa mikavu? Naweza nikasema kuna mambo mengi sana ambayo mchana wa leo tunaweza tukayafananisha au kulinganisha na ile mifupa mikavu. Nirudie tena, inaweza ikawa ni kazi yako. Kazi yako imekuwa changamoto. Kweli kazi unayo, lakini ndani ya kazi yako ni changamoto. Tunaweza tukasema ndoa ulio nayo, ndoa imekuwa changamoto, au uchumi ulio nao umekuwa changamoto, au watoto uliopewa wamekuwa changamoto, afya tulizo nazo zimekuwa changamoto kwetu. Hivi vyote tunaweza tukavifananisha na mifupa mikavu. Bwana asifiwe sana. Lakini Bwana anasema mchana wa leo wanaweza kutabiria hiyo mifupa mikavu ni mimi na wewe tulioketi mahali hapa. Bwana asifiwe sana. Ndio unaweza kutabiria mifupa unayoiona. Ndio unaweza ukatabiria hali mbaya unayoiona. Wewe ndio unaweza kutabiria taarifa mbaya ulizo nazo, ulizozipokea, mtu wa Mungu.
Ukatamka. Kama ni ugonjwa, unausemesha ugonjwa, unamwambia wewe ugonjwa, sikia neno la Bwana, sitakufa bali nitaishi. Bwana asifiwe sana. Wewe ndio nabii wa kutabiria hata uchumi wako na kuuambia ya kwamba mimi sitakuwa mkia bali nitakuwa kichwa. Bwana asifiwe sana. Tabiri kwa imani. Tabiria vitu vyako vyenye hali mbaya. Una nafasi bado ya kutabiria hali yako unayoiona kwamba ni changamoto. Mimi mchungaji aweza akajua changamoto ulionayo. Wewe maishani mwako ndio unayejua changamoto ngumu unayopitia. Mtu wa Mungu, nikwambie kitu kimoja tu, bado kuna nafasi kubwa ya kutabiria vile unavyoviona kwamba havifai. Bwana asifiwe sana. Bado una nafasi kubwa sana ya kutabiria hata zile sauti za kukukatisha tamaa zinazoingia masikioni mwako usiku na mchana. Hata pale kazini kwako kuna hali mbaya unayoiona. Kuna hali kabisa unaona hata kazi yangu iko katika hati mbaya ambayo ni ya kuachishwa au kufukuzwa kazi. Mwambie adui, sikiliza, mimi sitatoka mahali hapa, maana Bwana ameniweka kwa kusudi. Bwana asifiwe sana. Jitabirie, jizoeleshe kutabiria vitu vyako. Usisubirie nabii atoke atakako kutoka aje akukuta. Hakuna nabii, nabii ni wewe mwenyewe. Unaweza kufanya mambo yako wewe mwenyewe ukitegemea Mungu Roho Mtakatifu akiwa juu yako. Bwana asifiwe sana. Mtu wa Mungu, tutiane moyo mchana wa leo kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu kama imani yako iko sahihi mbele za macho ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Na imani Mungu anayoitazamia sio imani kubwa kama mlima, no. Kile kile kiimani ulicho nacho kidogo kama chembe ya haradali ndio Mungu anayoitazamia ili kubadilisha hali ya mambo ya maisha yako. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu wa Mungu, hebu mchana wa leo kwa dakika Mungu Roho Mtakatifu alizotupa, hebu tusimame. Tusimame tena tukatabiri. Usichoke kutabiri. Fufua vitu vyako vilivyokufa. Fufua vitu vyako vilivyo na hali ya kukata tamaa, vinakutia hofu ndani ya maisha yako. Una raha, una amani kwa ajili ya hofu adui aliyoijaza ndani ya moyo wako, kusema na wewe itakuwa, na wewe utapona, na wewe ile kazi utapata, na wewe yale masomo utamaliza, na wewe uzao utapata. Hebu mwambie Bwana mchana wa leo, katika mkono wako ukiwa juu yangu, wewe unitiaye nguvu, lazima nitavuka katika ili na ili. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. O, sisi wana wako tuko mbele zako, tuangalie Bwana. O, na kanisa lako tunakutazama, tuangalie Bwana. Oh, tuangalie Bwana. Oh, angalia Bwana. Tuangalie Bwana. Oh, angalia Bwana. Jehova, tuangalie Bwana. Angalie Bwana. Na kazi zetu angalia Bwana. Watoto wetu angalia Bwana. Na ndoa zetu angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. Afya zetu angalia Bwana. Oh, angalia Bwana. E Baba, tuangalie Bwana. Imani zetu angalia Bwana. Jehova, tuangalie Bwana. Oh, angalia Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai, tuko mbele za uso wako mchana wa leo Bwana. Tunaomba uliangalie kanisa lako, tunaomba uangalie watu wako, tunaomba utuangalie tena kwa macho yako yaliyojaa rehema na huruma, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakutazamia e Bwana, imani tulizo nazo tunasogea nazo kwako. E Bwana, naomba ukatuangalie, tuangalie kupitia neno lako ambalo limepita katikati yetu. Mchana wa leo Mfalme Baba, katika jina la Yesu.
Tunaleta mambo ya maisha yetu ambayo yana hali ya kuwa ni mifupa mikavu. Tunaleta kazi zetu e Bwana, tunaleta ofisi zetu, tunaleta afya zetu, tunawaleta watoto wetu, tunaleta na ndoa zetu msalabani mwako asubuhi mchana wa leo, katika damu ya Yesu. Endelea kutushindia Bwana, endelea kutupa neema yako, tupe nguvu ya kusimama kama manabii wa leo, wa kutabiria mambo yetu yenye hali mbaya, ya kutabiria mambo yetu yenye hali ya kufa. E Baba tusaidie, e Baba wasaidie watu wako, saidia kusanyiko hili mchana wa leo katika damu ya Yesu. Tusaidie mfalme amani, sisi peke yetu hatuwezi, sisi peke yetu hatuwezi. Katika jina la Yesu tunakukaribia e Bwana, maana neno lako linasema tukukaribia na utatukaribia, tukurudie na utaturudia. Katika jina la Yesu tusaidie Jehova, tusaidie Mungu mwenye nguvu, tusaidie Mungu mwenye uweza. Endelea kutupa neema yako, neema ya kuvuka katika mambo yanayotisha, katika mambo yaliyo magumu, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu Kristo. Hora masaka ndarabashanda, katika damu ya Yesu na kwa jina la Yesu tusaidie e Bwana, tusaidie kwa neema yako. Endelea kutusaidia Bwana, endelea kuweka kiu ya kuomba ndani ya mioyo ya watu wako, ndani ya mioyo ya kanisa lako. Weka nguvu, weka nguvu ya kutabiria vile vilivyokufa, pasipo kuogopa mazingira, pasipo kutishwa na mazingira, pasipo kutishwa na hali tunazoziona katika maisha yetu. E Bwana, tupe nguvu ya kutabiri, tupe nafasi ya kusimama katika nafasi yetu kwa uaminifu. Tusaidie Bwana, tujaze ujasiri, jaza na nguvu mpya katikati ya kanisa lako, katikati ya watu wako, pasipo kujawa na hofu, pasipo kuwa na mashaka, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sante Mungu mwenye nguvu, sante Mungu mwenye uweza, sante Mungu mwenye mamlaka, sante Mungu unayetenda, sante kwa kuwa ni Mungu unayefanya. E Mungu, haya machache tumeyaomba mbele zako, endelea kutupa neema ya kusimama mbele zako wakati wote, tukilitia jina lako kwa utukufu wa damu yako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai tunaomba haya machache tukishukuru na kuamini. Bwana asifiwe sana. Kabla hatujapokea baraka na kutoa sadaka zetu na kufunga ibada yetu, kuna mwenzetu kaka Singano anamtolea Mungu shukrani yake kwa ajili ya matendo yake makuu. Nikiongea hivi naomba Singano utasogea huku mbele kwa ajili ya kuokoa muda. Atamshukuru Mungu kwa ajili ya matendo yake makuu Mungu anayomtendea katika maisha yake, hususani katika eneo la ndoa yake. Mungu anazidi kuonekana ndani ya ndoa ya mtumishi wake huyo. Mambo ni mengi, changamoto ni nyingi, kuna hali ya kuona mifupa mikavu mikavu ndani ya ndoa, lakini bado Mungu mkono wake unakuwa juu yake, anamtendea. Bwana asifiwe sana. Mpaka leo amekuja pale ofisini anasimulia matendo ya Mungu jinsi yalivyo makuu, jinsi Mungu anavyomshika, jinsi Mungu anavyomtetea. Na yeye akasema, lazima nirudi madhabahuni pa Mungu nikamshukuru Mungu kwa yale Mungu anayoachilia katika maisha yake. Na isitoshe akasema, madhabahu ziko nyingi, ningeweza kwenda madhabahu ya aina yoyote, lakini mambo yangu mengi katika madhabahu ya Azania Front uwaga Mungu ananipa majibu. Kwa hiyo hata amesema ndani ya ndoa yake Mungu atazidi kwenda kuachilia ishara ya wema, Mungu atazidi kwenda kuachilia matendo makuu ya ajabu, hata mahali ambapo anaona kwamba haiwezekani, Mungu lazima akajitukuze kupitia sadaka ya anaenda kumtolea mchana wa leo. Bwana asifiwe. Basi neno la Mungu aliloliomba asomewe ni ile Zaburi ya 138. Zaburi 138, tasoma ile mistari yote iliyoko pale 8. Neno la Mungu linasema, nitakushukuru kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia zaburi. Nitakusujudu nikilikabili hekalu lako takatifu. Nitakushukuru jina lako kwa ajili ya fadhili zako na uaminifu wako, kwa maana umeikuza ahadi yako kuliko jina lako lote. Siku ile niliyokuita uliniitikia, ukanifariji nafsi kwa kunitia nguvu. E Bwana, wafalme wote wa dunia watakushukuru watakapoyasikia maneno ya kinywa chako. Naam, wataziimba njia za Bwana, kwa maana utukufu wa Bwana ni mkuu. Ingawa Bwana yuko juu, amuona mnyenyekevu, naye amjua mwenye kujivuna tokea mbali. Nijapokwenda kati ya shida, ataniuisha, Atanyosha mkono wake juu ya hasira ya adui zangu, na mkono wako wa kuume utaniokoa. Bwana atatimiliza mambo yangu. E Bwana, fadhili zako ni za milele, usisiache kazi za mikono yako. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasogea mbele za uso wako Mungu. Tuko pamoja na mtumishi wako Singano, amesogea madhabahuni mwako, amekamata sadaka yake ya shukrani. Anasema asante kwa ajili ya matendo mengi ambayo unayatenda katika maisha yake, hususani katika eneo la ndoa. Mungu ameziona fadhili zako, amekuona ukimtetea, amekuona ukimpigania, amekuona ukimvusha, amekuona ukimtia nguvu, amekuona ukimtia matumaini, amekuona ukimuimarisha. Baba, katika jina la Yesu, kama kanisa la Mungu tunaungana naye mchana wa leo. Tunasema asante kwa ajili ya ndoa yake, asante kwa ajili ya washirika wote na ndoa zao. Mungu tunakushukuru, tunakuhimidi. Baba, katika jina la Yesu nazidi kumuinua katika madhabahu yako iliyo hai. Baba, kupitia sadaka hii anayokutolea, tunaomba ulinzi ndani ya ndoa yake, tunaomba amani ndani ya ndoa yake, tunaomba mahali ambapo adui ameachilia majeruhi ndani ya moyo wake, Baba, sadaka ikafanyike kuwa faraja, sadaka hii ikampe amani, sadaka hii ikampe ulinzi kwa wale wanaowinda ndoa yake, kwa wale wanaowinda uhai wake, kwa wale wanaowinda uchumi wake. Sadaka hii ikafanyike ulinzi ya Bwana. Sadaka hii ukaitazame usiku na mchana kwa ajili ya habari ya familia ya Singano, kwa ajili ya habari ya ndoa ya Singano. Bwana, na mahali pengine pa kukimbilia, amekukimbilia wewe tu Bwana, ili asiaibike milele, na kwamba mtumishi wako asiaibike Bwana. Endelea kumshika mahali ambapo ana hofu, mahali ambapo ana mashaka. Yesu mtie nguvu, Yesu mfariji katika damu ya Yesu. Yote aliyoyabeba naambatanisha na sadaka hii mchana wa leo Bwana. Pokea Bwana, ikawe ni manukato mbele za uso wako. Ni katika jina la Yesu namfunika kwa damu yako, nikiomba haya yote Mungu kushukuru na kuamini, amen. Pokeeni baraka ninyi nyote mnaomtegemea Mungu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akufadhili na akupe amani yake na kukufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amen. Mungu awabariki sana sana sana. Mungu abariki kazi zenu mnakoenda. Uweza wa Mungu, mkono wa Mungu kawe juu yake, na matendo yake na ishara zake za wema zisiwapungukie mwingi hapo na mtokapo, amen. Basi naomba wakati tukienda kumtolea Mungu matoleo yetu, tutaenda kumsifu Mungu na wimbo 259, Yesu ni rafiki yetu. Yesu ni rafiki yetu, akae mbinguni, utuombea kwa ona kuna kutupatanisha, lakini twajikosesha, twajitwika mabaya, tusipomtafuta yeye na kuomba kwa kweli. Ukijaribiwa sana, ukiona mashaka, usihangaike, usihangaike sana, usikome kumwomba. Oh, ye ni mwema kabisa, wa kutuhurumia. Hatujua tuanyo onge, usikia kuomba. Ukipatwa na majonzi yakuya kuleme sana, moyo ukisikitika, o Baba Kikusima anga urushwe na dunia. Yesu akukubatia, usikia kuomba. Wale wanaotamani kuendelea waje huku mbele.